Tumerudi salama. Jambo la pili kuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo ule. Alhamdulillah tumepambana, tumepata pia ushindi. Kwa hiyo safari yetu Mauritania, licha ya umbali wa safari yenyewe, lakini imekuwa safari nzuri kwa sababu mambo mawili makubwa Mwenyezi Mungu tulimuomba ametupatia.
Alama tatu dhidi ya Al Hilal ina maana gani?
Alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman maana yake rahisi kabisa, zimetusogeza karibu kabisa na harufu ya robo fainali ya CAF Champions League. Tukipata ushindi mwingine inshallah, ambao mchezo unaofuatia ni siku ya Jumamosi, basi bila shaka yoyote tutakuwa tumeshaingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman zilikuwa ni alama ngumu, lakini tulipambana sababu tulijua tukizipata zile basi mguu mmoja tayari tumekaribia robo fainali ya CAF Champions League.
Ale, hichi kinachoendelea hapa, shangwe kama lote, ni kutokana kile mlichokivuna kule Mauritania ama kuna kitu kingine behind?
Kubwa ni wanachama, mashabiki wa Young Africans wamekuja kuwapa ujumbe wachezaji, technical staff kwamba mlioyafanya Mauritania, zile pointi tatu tumezifurahia na tumekuja kuwapokea leo kwa furaha kubwa, lakini tunawaonyesha kwamba Yanga sasa iko tayari kwenda kwenye mchezo wa mwisho. Hii mapokezi hayo uliyoona leo haya ni ujumbe tosha kwa MC Alger, ni ujumbe tosha kwa Afrika kwamba Young Africans tuko tayari sasa kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, tuende robo finali inshallah.
Ali, baada ya raundi michezo miwili ya mwanzo, wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga ramli hivi. Sasa hivi wale watu wote wamewashona midomo. Kwa nyinyi kama Young Africans, ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM kaka. Sisi Yanga tumesoma shule imo Sisi ni mathematician.
Kabisa.
Kwa ni mahesabu.
Sisi ni watu wa mahesabu tuliokubuhu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali. Lakini Yanga kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua. Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo. 4 juu tatu za Al Hilal 7. Tatu za Jumamosi 10. Yanga robo finali. Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Shule ulikimbia bari, tumesoma na tulikuwa na uhakika na hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi finali inshallah.
Ali, watu wataendelea kupita sheria haya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi. CAF yaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hii tena sio vizuri. Hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu anapita juu, kunguru tu.
Ali,
Wangekuwa Kongo wangenyongwa.
Wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Waendelee kuuza tu.
Sasa wananunua nani tena?
Watakaa nje.
Hivi nyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, washachangia faini.
Walijua mapema.
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, wakawa wachangia faini yao.
Kwa walijua mapema.
Inaweza ikawa ni faida kwenu pengine kwenye labda la mafunzo, lakini pia hata kwenye
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo. Sana sana tumefurahi kitendo cha CAF kuwaumbua wahuni wa mpira walikuwa wamejificha hapa Tanzania. Basi.
Kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa. Njooni muone football ya kistaarabu. Hawasije watakuja kung'oa viti tena, wasije. Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi. Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani. Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football. Benjamin Mkapa itapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni, kawaambieni kabisa haiwahusu.
So wanasema unajua kuangalia burudani.
Ah, wakae majumbani. Sisi Yanga yetu toshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maana ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibia milioni 40. Wenyewe tutoshi mule.
Sold out.
Eh, itaishaisha. Eh, nilikuwa naangalia hata B nilikuwa naangalia zinakimbia sana. Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wana Yanga wanaitaka kweli kweli. Yaani iwe.